Naam. Jambo jingine la nne katika mambo yanayopelekea ndoa kuvunjika au kuweza kuvunjika ni kuchukizwa au kufikia wakati moja katika pande mbili kuto tena kufurahishwa na kuvutiwa na upande mwingine. Kuna wakati afikia hivyo watu wanaweza kuishi, alafu ikafikia wakati kwamba sasa basi mwanamke havutiwi tena na mwanamume huyo, na ikawa mwanamume wakati mwingine havutiwi na mwanamke huyo. Haya kama nilivyotolea mfano jana, yule mwanamke wa Thabit ibn Qais ambaye yeye alikwenda kwa Bwana Mtume, hamtii aibu mume wake wa dini wala tabia, lakini hampendi tu, kwa maana hawezi sasa kutekeleza haki za mume kwa sababu tena hakuna upendo. Kifikia hivyo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam kamwambia basi rudisha mahari yake, rudisha mahari yake. Kwa hii ni moja katika sababu yaweza wakuta wanandoa, nasallallahu salamata alafia. Wakati mwingine isababishwa na masala ya mashaitani, ikafikia mwanamke hamtaki kabisa mume, hana sababu yote, au mwanaume hamtaki mke, hana sababu yote. Ikiwa labda kumedhihiri kuna ishara ya fitna hizi na shari za mashaitani, wanaweza kuziondea tiba mbalimbali kwa ajili ya kutibu jambo hilo. Miongoni mwa sababu nyingine ni ifsha'ul asrar, kuzieneza siri baina ya wanandoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili amelikemea na amemtaja ni mtu shari yule ambaye imma anakutana na ahali yake alafu anakwenda kuhadithia. Lakini kwa ujumla kuyatoa mambo ndani ya nyumba ambao mambo hayo haifai kuyahadithia nje ya nyumba au kuhadithia watu wengine. Mwanamke ikawa ni tharthara na maneno mengi, au mwanamume siri za ndani zinatolewa nje. Na leo wanandoa wengi wameteleza katika hili. Mtu akiwa na rafiki yake atamuelezea, kwa hiyo yakifika upande ule ambao ulienezewa siri yake au jambo lake lilikuwa au siri hiyo ilikuwa aibu kwa upande wake, basi ni sababu ya mtu kuchukizwa, kutokufurahishwa na mume wa aina hiyo anotoa siri au mke wa aina hiyo anotoa siri. Tumefundishwa katika Uislamu siri za wanandoa kudhibiti na kuzihifadhi na kustiriana. Watu wanapoishi kati ya ndoa, mke na mume wana mambo mengi baina yao yanapita. Na kwa hakika katika mitihani ambayo tumepewa, haya maisha yote ni mtihani, ikiwemo mtihani wa ndoa. Ndio maana si ukamilifu mahdha, ndio maana Allah hasifiki na sifa ya kuoa, kwa sababu ndani ya ndoa ndani yake kuna udhaifu mkubwa, kuna aibu nyingi. Wanandoa wana aibu nyingi za kimaumbile, za kitabia, aibu ambazo wewe inawezekana usizijue aibu hizo kwangu, lakini mke wangu ikawa azijua. Aibu ambazo wewe huwezi kuzijua. Mwanamke aweza pita amevaa hijabu usijue aibu zake, imma za kimaumbile au za kitabia fulani, lakini mume anaishi naye akawa anazijua hizo tabia. Kwa hiyo watu watakiwa kuvumiliana, na kama hapana budi basi mtu asitoe siri, asieneze siri. Watu wanashindwa, hasa watu wakiachana, mtu ndo atamwaga tu. Lakini tumefundishwa man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, atakayemstiri muislam hususan ni mkeo au mumeo au alikuwa mkeo au mumeo, jambo ambalo ni jambo kubwa watu wanapooana, mpaka Allah anasema wala tansaul fadla bainakum, msisahau fadla kati yenu.
Nyie hata mkiachana mliishi kama mke na mume, inawezekana mmezaa, ni jambo kubwa, mmepata watoto, mlitendeana mema, mlifurahishana, mlisaidiana, mliishi. Kuna wakati mwenzio aliumwa ukamtibu au mkatibiana. Leo imetokea furqa hii, ni vyema mkaachana kwa wema, na kama kuna aibu mkastiriana. Miongoni mwa mambo mengine yanopelekea ndoa kuvunjika ni mwanamke kudai talaka. Kuna wanawake kitu kidogo hawana subira, wanadai talaka. Na wakati mwingine wanawake wanadai talaka wala wakipewa hawawezi. Ni mwanamke azadai ukampa atalia usiku mzima. Yuko namjua mwanamke amepewa talaka, amesafiri kuifuata talaka, basi akapewa talaka stendi, umekuja haya talaka yako hii. Basi ile gari alopanda ya kurudia huko alikotoka, wale makonda asimulie yule mwanamke alia gari nzima. Talaka kaifuata mwenyewe, lakini alipopewa sasa ile talaka ndo arudi nao nyumbani, gari nzima alia. Sasa wengine wanadai ni ile maumbile ya kike kukosa subra, lakini si kwa maana aweza vishindo vya talaka. Talaka si mchezo, nzito talaka. Hata wewe ukiacha ule usiku mzima wako raha. Shatoa talaka, yani kuna raha unapoteza. Hata kama mwanamke yani ana matatizo kama mshazaa waza watoto, weza kaya una raha kabisa. Mtoto wangu itakuwaje? Twende kwa bibi au nitakaa nao? Ndio kuta mtu kipindi hicho tena watoto kaingia nao hoteli. Wanawake wengine ukiwaacha kama una mtoto mdogo ndo wengine sio mchezo, wanachuki na wale wana pia kuachia. So utasikia paka wako utatafuta pa kuwapeleka, waita paka. Kwa wanajikuta zingine yale matatizo umeitoa talaka, lakini wakonda, mawazo ni mengi, sababu talaka ni jambo kubwa. Kwa hiyo wako wanawake midomo hii ya kudai talaka au lugha hii wanaipenda sana. Ndio maana Bwana Mtume sallam jambo hili akalitaja, mwanamke yoyote atakayedai talaka pasi na sababu ya kisheria, mwanamke huyu hapati harufu ya pepo. Ni haramu kwa mwanamke huyu harufu ya nini? Ya pepo. Na harufu ya pepo Bwana Mtume anasema yapatikana masafa ya miaka 40. 40 aman. Kwa kama ni harufu, tizama wewe kama kuna labda kuna perfume ya milioni 1 ipo, sio kashangaa ipo. Kuna watu wana perfume za milioni 1, wewe atafuta mtaji mwenzio ukachukua tukaeka. Sasa perfume ya milioni 1 harufu yake yaishia wapi? Yani hapa na Kariakoo pia ifiki, au hapa na pule kwenye kibanda cha chips. Hapa msikitini zingine kama mtu katia wako watu na wajua hizo perfume za milioni 1 wanazo, lakini akikaa hapa zingine nyuma ifiki. Sasa harufu ya pepo ni masafa ya miaka 40. Sasa mwanamke atakayedai talaka pasi na tatizo, harufu ya pepo haipati. Kwa maana yake kama miaka 40 labda watoka hapa siuenda wapi, tujalie ile masafa ya zamani ya ngamia. Kwa maana miaka 40 harufu ya pepo yapatikana. Tuelewane vizuri. Sasa yule ambaye haipati huyo mwanamke, manake huo umbali atakuwa nao wa pepo ni mkubwa sana. Hata harufu manake ni maneno, maana yake hatoingia peponi. Nasallallahu salamata alafia. Kwa kuomba tu talaka. Sasa wako wanawake hii lugha wanaipenda, haswa mwanamke anapojua wampenda, na ndio itakiwa mwanamke ajue. Unajua hawa wanawake sangine watutaabisha sisi, kwa sababu sisi atakuwa tuishi na wanawake, mwanamke ajue kama wampenda, alaisa kadhalik. Na kuna wanawake akisha akajua wampenda ashaukwa.
Jinsi walivyokuwa hawana, wakati mwingine wana matatizo ya akili. Yaani wewe wapendwa ndio atakakufanyia visa akutingishe kwa sababu wajua wampenda. Sasa kidogo ameniache, ajua jamaa huku kuitoa talaka kazi sana. Hawezi, umemshika nyota. Umemshika pabaya. Kwa hawezi kutoa. Kwa kila kitu ni jambo haramu mwanamke kudai talaka. Lugha hii haitakiwi kwa mwanamke ndani ya nyumba ya kudai talaka bila ya sababu ya kisheria. Jambo jingine ni al-isti'jalu fi talaq min az-zawj, kufanya haraka kwa mwanaume kuitoa talaka. Kuna wanaume wengine na ndio vijana wa sasa, yani wanaona ushujaa kuacha. Wako vijana kidogo kashaacha, kashaandika. Huko ni kukosa ukomavu, hamjui maana ya ndoa. Kama hamjajua maana ya ndoa, msiingie katika ndoa. Katika sehemu au mazingira ambayo wakati mwingine mtu aweza kapatwa na msongo, ni maisha ya kindoa au mazingira ya ndoa. Yani kuna wakati uweza kuona bora ufe kuliko kubakia na mwanamke huyu. Kumwacha huyu itakuwa ni tatizo. Nikimwacha kuna fedheha, kuna aibu, basi bora hata nife au afe yeye. Uongo kweli? Walioa wajua. Tena kama ukiwa mtu maarufu ndo kabisa, wana ukiacha he. Wengine mwacha hatujui maoa mwacha, kujiuliza mtu kashaoa wake nane, lakini tukiacha sisi sekana nusu wa masalafu washajua, kaacha, kamwacha yule, kamwacha, kweli, hao mashehe wenyewe waacha, kazi. Sasa ingine huenda mtu ile mitihani inokukuta ile wavumilia, mambo ni mazito, lakini kuna wakati yale yapita. Ndio nilowasema bwana, mambo manane kila mtu lazima ayapitie: furaha, huzuni, wepesi, uzito. Wepesi, uzito, kukusanyika, kutengana, uhai na umauti. Bwana mmoja alisema hivyo. Thamani ya mambo nane hayana budi, kila mmoja ayapite, utapitia tu. Si nane tu, lakini mwenyewe huyu alikaa akayafikiria, shairi mmoja akayataja. Sururun wa huznun, na wakati utafurahi na wakati kuna huzuni. Kwa ukiyapata hizi hikam kama hizi ukizisikiliza, wajua sasa hivi ni wakati wa huzuni. Na ukiwa na huzuni unaweza ukaona kama vile furaha haitokuja, lakini waweza gombana na mkeo, hali ikawa ngumu, tafrani, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaileta furaha. Baada ya siku mbili tatu yamekwisha, mmeshikana mikono, makumbatiana, mwenda zenu hapa, lakini ndani ya siku mbili au siku mbili nyuma moto wake ulikuwa si mdogo. Kwa hiyo inahitaji subra. Kuna watu hawana subira, kidogo washaandika talaka, washatoa talaka. Mimi mzee wangu ameishi na mmoja katika mama zangu miaka 51. Hajamuacha, hajawahi kutoa talaka, lakini kashamrudisha nyumbani, mwanamke kashakwenda kwao, lakini mzee talaka hatoi. Wakati mwingine kuna kifafa, unaita kifafa cha ukewenza, na bango aliyoko wake watatu. Kwa kuna mmoja siku za kifafa cha ukewenza kikampanda, baba mtazama tujue hichi kifafa hichi. Mtu mwenye kifafa atakwenda atakukutika, baadaye atapata fahamu, atarudi nomo. Pia huyu atarudi nomo. Wewe leo umeoa mke wa pili, umeletewa kifafa kidogo, ushatoa talaka, umebakia na mmoja sasa, tafuta tena wa pili. Ile maana ya kuongeza wa pili haipo. Wazee wa zamani walikuwa na busara sana, subira, wamefundishwa na wazee wao. Kwa usijue ndoa kama vile ni uwaridi.
Ndoa kama vile ni umetandikiwa red carpet. Ndoa ina furaha na ina huzuni kuna wakati. Umeelewana? Kwa tusiwe na haraka wale wanaume, jambo hili tumepewa sisi mpaka ifikie sasa hapana budi, lakini sio kidogo unaandika talaka. Na wengine yani walivyo talaka wazitoa kwa haraka tena kwa wingi. Vijana baadaye ndio shehe, kijana mmoja alinifuata siku akanigongea bwana usiku bwana saa 5 kama sijakosea. Haya shehe bwana, mimi nimwacha mke wangu bwana, talaka ya tatu bwana shehe, lakini mimi nimeacha kwa hasira. Ah, muongo eh. Anambia umekwisha baba, tafute buyu ukune. Zee katafute buyu ukune. Haya, ilikuwaje? Mimi niliandika talaka, baadaye sijui ikaambiwa haijasihi, nikaandika. Hasa naambia umeandika, ukaambiwa, ukairudia tena, bado hasira tu. Hasira wewe wazijua. Sasa kaambiwa bwana, huko kuna mtu bwana kamueleza, kuna walimu talaka ulioacha kwa hasira haijaswihi. Hiyo hasira waliotaja wanaochuoni waijua ni hasira ya kupotelewa na fahamu, kiasi kwamba wewe watakiwa kusema mimi sijui, nakuja kuona tunaambia nimemwacha. Sasa wanaambia mimi aliniambia yani acha nikamwacha, lakini nilikuwa na hasira. Na maana ulikuwa uko una akili, hiyo sio ghadhabu iliyoambiwa na wanaozuoni. Mwanielewa mnielewe? Mtu akilewa ulevi wa kweli, so ile kumlewea mtu. Kuna watu wengine kijichupa kimoja kenda mlewea mtu, ana mipango naye amtukane. Wako watu wengine ulevi wa kifedhuli. Kwa mligombana mzima, natafuta chupa yake moja ya gongo au ya tembo chafu la mnazi lile, baada ya isha kujia yale yote mliosema mchana ayarudia. Huyo kenda kulewea huyo, si tembo hilo. Ha? Ulevi wa kisawasawa, mtu hajui, hakumbuki yale ambayo jana au muda uliopita wakati mlevi aliyasema. Ndio maana Allah anasema wakati pombe ilipo katika marhala ya kuharamishwa, wala taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka mjue mnayosema. Kwa maana mlevi sasa anakuwa anaropokwa ropokwa. Sisi wakati wadogo tulikuwa tuna tabia kidogo za kitotototo. Mimi ni katika hao nilikuwa na wachapa sana walevi na vijana wenzangu. Unguta mtu mlevi utamtia mikwaju, si kwa sababu ya dini basi tu, ni ile tabia. Sababu wakati huo hatuna dini, si kwamba tutasimamisha hadi. Tabia zile mbaya tu, watoto wengine mnakulia watoto wakorofi. Kwa kuna bwana mmoja alikuwa tumchapa sana, ukutana asubuhi akumbuke, ah vipi wewe jana ulimtia vibaya, wajua kumbe hakumbuki. Sasa ghadhabu ambayo talaka haiswihi ni ile ambayo mtu hakumbuki, manake yuko out of mind, hakumbuki kabisa alifanya nini. Sasa mtu akuhadisia talaka aliniambia, wewe ulikuwa una kumbukumbu, una akili zako, mpaka mwanamke akakuforce niandikie, ukaandika, ukachukua kalamu na karatasi na wakumbuka yote uliyofanya, wayahadisia. Sasa vijana, msiwe na haraka, hasa mnapokuwa mwapenda. Fanyeni subira. Na mtu anaacha sasa atafuta mtihani. Na nimeambiwa talaka ile ukiacha ile kwenye hedhi ile, kama kwenye hedhi haijaswihi. Kashazimaliza hapo kwa tafuta. Kuna moja hapa nilimwacha hapa. Umeumia bana. Kija mimi nakwambia kauli ya jamhuri inasihi. Wewe zimemalizika hizo. Tafute buyu ukune. Nyingine tulitaja jana ni tofauti iliyoko baina ya mke na mume ya kiumri inayopituka sana, yawezekana ikawa ni sababu. Si sababu kwamba yaweza moja kwa moja, yawezekana ikawa ni sababu. Mtu akaoa binti mdogo, yeye mkubwa, kwaweza pita mambo. Kuna hali ya kule kujisikia unyonge, mtoto wa kike kaolewa na mtu mzima. Wako wazee wengine pia wanaforce, kishaona mtu mzima kia ana mali. Mara nyingi mtu mzima huyo anakuwa ana mali. Sasa kenda mtu tajiri ana miaka yake 55, lakini mpunga uko vizuri, ana maokoto, vijana wanasema. Kwa mzee anababaika na hela.
Miaka 50 anapoa mtoto wa miaka 18. Mara nyingi ndoa hizi hazikudumu. Ukizitazama, na mke anakwenda jisikia unyonge, jibaba kikadi senzini, mume jibaba hilo jibabu, yani haenjoy yani, hasa akiona labda wenzie kwenye family wana vijana wadogo mahandsome, watanashati, wana nguvu zao, sikii vizuri. Lakini kadhalika pia hata mtoto kijana wa kiume mdogo akiwa mwanamke mtu mzima, tafikia wakati hazai na yeye bado hahitaji watoto. Inawezekana yeye ana nguvu za kiwiliwili na nguvu za kimatamanio, mke alomua ni mtu mzima, ikiwa ni sababu ya ndoa yao kuyumba. Haina maana jambo hili halifai, lakini yaweza pelekea jambo hilo. Kwa ni vyema pia jambo la umri likazingatiwa, na kama itakuwa pande moja labda imeingia katika hilo au yatakwenda kwa kufumba macho tu, basi itakuwa si vyema. Wakati mwingine mtu anafumba macho tu kisa mwanamke ambaye bwana mwanamke ana miaka 50 lakini ana mali, ana nyumba, ana gari, kastaafu. Kwa vijana wengine watakawajitose hapo. Tazama hiyo mali, na hizo ndo hizo jana tulizungumza wakatosha nafsi dhaifu. Tazama ile mali bana, nitapata kijigari, nitaachwa kigari niendeshe. Sasa kigari wafikiri ndio kitaitunza ndoa? Kigari utaendesha, alafu sasa kuna mengine huko ndani sasa. Wana huelewi kabisa. Mwisho achukua kigari wenda olea mwingine. Hicho hicho cha yule ya wakondo. Jambo jingine ni kuto kushibishana kimatamanio baina ya pande mbili au upande mmoja. Hili ni gogoro kubwa, na kwa hakika watu wanaoana kwa lengo la kukidhi matamanio yao. Sababu malengo ya ndoa wanataja wanaochuoni ni matatu, malengo makuu ni matatu ya ndoa. Yatakayobakia yote yatakuwa yanakuja chini ya haya malengo matatu. Lengo kubwa la ndoa ni kizazi. Lengo kubwa la ndoa ni alkhidma, huduma zile wanazopeana mke na mume. Na lengo kubwa la ndoa ni almutaa, ni starehe. Haya ndio malengo makuu matatu. Watu wanaoana wapate kizazi, lakini kuna huduma mke na mume. Ukiwa na mke anakuhudumia na wewe wamhudumia mke. Kuna wakati ambao yule angekuwa na mke ingekuwa nafuu. Sasa ana mke atasaidiwa na nani? Kuna mambo atakuwa usaidiwe, mama yako hawezi wewe kukuvalisha pempasi. Waumwa katika hali ambayo kuvalisha pempasi ni mkeo au watoto wa kiume. Huna riziki mfano watoto wa kiume au hawapo, wote wako nje. Umepeleka watoto wote wasomesha nje kwa vile una hela, lakini mke huna. Sasa kwa tena pale haja za kupita unakwenda na hivi, mama hawezi, dada zako hawezi kukuvalisha pempasi, kuona maungo, akodiwa mtu huko, ndio utasema ingekuwa na mke huyu bwana. Kwa hiyo sehemu ya khidma au kuoa ni sehemu au kuna malengo ya watu kupeana huduma, huduma za kijamii. Leo mtu anaweza kumpeleka mkewe nje ya nchi kumtibu, kuna huduma. Na hili linatakiwa lifahamike kwamba si lengo tu watu kuoana ni lile tendo la ndoa. Kuna wanawake wengine ambao hapa nimefuata jambo moja tu, sio kweli. Hayo sio mafunzo ya Uislamu. Mtume alihukumu baina ya Ali na Fatima, akamwambia Ali, wewe kazi zako za nje, Fatima kazi zako za ndani. Fatima alikwenda analalamika kazi nyingi, achoka, mbele ya baba yake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia kazi za ndani ni zako mwanangu, na kazi za nje ni za nani? Za mume. Mume kwenda kuhangaika kutafuta ugali akaleta pale ya samaki huyu. Kazi za kupika, kufua, kuandaa mambo fulani ya mume ni kazi zako. Ukipatiwa mfanyakazi fabiha wa ni'mat, amekusaidia mume, ni katika kusaidiana, mume aweza fua na nini, lakini sio mwanamke afanye kibri kwamba mimi hizo sio kazi zangu.
Mwanaume anatoka kazini anakuja atakale chakula kizuri, umemwachia mfanyakazi. Mfanyakazi huyo sio mpishi mzuri, hawezi kupika. Kama sisi wengine tunapenda wali wa maua, hawezi kuupika wali wa maua. Au itakuwa ni kila siku tope ndio itwa ubwabwa, kila siku wala ubwabwa tu. Sasa umekaa tu, amesikuja kupika hapa. Mwanamke asema hivyo, hujaelewa wewe, itakuwa nguo mwana kanzu zote ukizitazama nyeupe zina ugaga hapa, zafuliwa lakini zabakia na ukoko hapa kwenye ukosi. Nini hazifuliwi vizuri? Mume akishika basi haieleweki. Wewe kila kitu huwezi, jambo lako moja. Hujaelewa mwanamke wewe, hujaelewa. Kwa hiyo nilikuwa nayataja haya malengo matatu, lakini kubwa katika malengo haya kuna jambo la kustarehe baina ya pande mbili. Na hii starehe ndio inoleta watoto. Kwa ukitazama hii starehe ina nafasi kubwa sana. Ni lazima kila mmoja ahakikishe anashibisha matamanio ya upande mwingine. Ni jambo atakiwa uwekeze. Sema kuwekeza, mwanaelewa, atakiwa uwekeze kwenye jambo hilo kisheria. Umshibishe mkeo na mwanamke amshibishe mumewe, vinginevyo ndoa hiyo haitodumu. Ndio maana utaona mambo matatizo ya mwanamke mwanaume ambaye hafanyi kazi, basi sheria imeweka taratibu, atasubiriwa mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja ana khiari mwanamke ya kufasikhi ndoa, kwa sababu hawezi mwanamke huyu akakaa tu kila siku hamna kitu, gea haingii. Tapewa muda, sema ahlul ilmi. Na hii ni hukumu alihukumu Umar kama sisahau. Kwa hiyo wakapitisha maulama, na Sheikh Al-Uthaymeen ameeleza kama itakuwa madaktari au wataalamu wamethibitisha huyu hawezi tena, anasema hakuna haja hata kusubiriwa mwaka mmoja, hakuna haja kwa sababu hakuna manufaa. Tapewa miaka 10 huyu, habari ndio ishaharibika. Mwanamke anafasikhi ndoa tena kutoka upande wake yeye, fasikhi ndoa, naye na maelezo yake, mambo ya mahari na kadha, kwa sababu hajawahi kumuingilia. Wameeleza wanaochuoni jambo hili, hapa si sehemu yake. Mahalu shahidi kwamba hili ni jambo kubwa watu wanapooana, na hili jambo yatakiwa tulitibu. Watu wengine tumeingia kwenye maradhi haya kwa sababu ya tabia chafu, tabia kama za masturbation. Mimi nakariri kusema kwamba sisi tunajua habari nyingi sana. Hivi karibuni nina kesi nimeipokea kama hiyo, mtu ameathirika na masturbation mpaka hawezi tendo la ndoa. Sasa huo muda wote unafanya masturbation, kwa nini huo? Yaani umekwenda umejichua na mkono mpaka umeharibu misuli. Kwa nini ulikuwa utafuti mke ukaoa? Lakini sengine mtu anasoma ana hoja hazina msingi wowote. Sasa baadaye umejiumiza. Au wengine wana tabia chafu. Pia kesi hii nishaipata. Mwanaume ili amuingilie mkewe mpaka atazame picha za ngono. Kwa kule akitazama ndo anajibusti. Akijibusti ndo amuingilia mke. Na haya ni mambo sio kama nayabuni, labda kwa vile mwalimu tu ustadhi wabuni vitu dhahania ili mada ikole, yani vitu twavipokea kabisa. Hizi tabia chafu zina athari mbaya. Kwa ndo watu wahangaika huku na kule. Lakini kuna vitu vingi ambavyo ni tiba ya ishba, usafi baina ya pande mbili, mwanamke na mwanamume, jambo muhimu sana kuliendea tendo la ndoa. Psychology kitu muhimu sana kwa tunaendea tendo la ndoa. Fanya tendo la ndoa wakati una hamu ya kufanya tendo la ndoa, sio kwamba una hamu wataka tu.
Hata unapokuwa huna hamu ya chakula ukila huenjoy. Tizama wewe umeshafuturu umekula, afu mtu akuletee biriani safi kabisa au chips na sekela. Sasa ushikula chips mbili hata yule sekela ulanuka. Kwa nini? Chakula kitamu, lakini wakati ule umeshiba, huwezi kuenjoy, huwezi kula vizuri. Fanya tendo la ndoa wakati una hamu ya kufanya.